Nataka
Unasikia mke wangu, si kwamba siwaamini. Unajua kuna kitu nilichokuwa nakifikiria hapo. Naona nao wamejiongeza yani. Nilikuwa yaani kumekuwa kitu kizuri zaidi tofauti na nilivyokuwa nafikiria.
Ni kweli. Njoo kae sasa.
Sio kwamba nilikuwa siwaamini yani.
Njoo kae sasa hapa hivi.
Niambie wife. Unajua nini wife? Kuna kitu nilichokuwa na kiplani pale. Kwa kweli hao mafundi hao nimekukubali. Mke wangu kweli unakuwa na ushauri mzuri.
Hao wako vizuri.
Ni kweli. Naona wife unaanza kuchoka.
Hata mimi wangu hata
Yaani natamani hata kesho yani. Kama si leo niwe na new baby.
mimi wangu hata sijachoka. Natamani hata kesho nimuone mwanangu.
Niambie. Mambo yanaendaje? Nafikiri sasa furaha ndani ya mji imepatikana.
Kolamili sijui yuko wapi, akuletee juisi.
Wife. Juisi tuachane nayo kwanza. Mimi nilichokuwa nafikiria twende tukafanye mazoezi kwanza.
Eti, na mimi naona ningepata kwanza juisi.
Wife, kama juisi utakunywa baadaye bwana. Tufanye mazoezi bwana. Kwa sababu unajua huu muda wenyewe ndio wa mwisho uwe. Sije kaleta shida, si unajua tena ndugu yangu. Tumehangaikia muda mrefu alafu da ndio ivunjikie kweli ndani mlangoni. Tufanye mazoezi kwanza bwana.
Basi sawa mume wangu.
Bwana. Oh.
Mume wangu, nauma tumbo.
Nini tena?
Tumbo linaniuma.
Ndio muda wenyewe umefika eti?
Takuwa. Tumbo linaniuma.
Taratibu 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 taratibu. Hebu tulia, hebu kaa kwanza hapa mama, chukua nini? Ngoja kwanza nilete nguo kwanza. Tulia tulia kwanza. Sasa hiyo. Jamani. Mama tena. Taratibu taratibu mama, taratibu taratibu yani. I see. Alafu hii kitu sijui simu iko wapi na huyu nani? Taratibu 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 taratibu. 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 My God. Hebu kaa kwanza. Taratibu taratibu, vumilia vumilia tu mama. Vumilia tu. Yaani kwa kweli kuchanganyikiwa huko. Mama yangu. Unajikuta hata nguo ndani unaivaa kifuani.
Mama.
Taratibu tu.
Mama.
Taratibu taratibu mama. Vumilia vumilia watu. Vumilia vumilia. Wewe mlinzi, mlinzi. Mlinzi. Wewe Mataba. Mataba. Mlinzi gani unalala namna hiyo?
Nilikuwa sijalala boss, nilikuwa navaa.
Changamka kule.
Fungua geti lile.
Tatizo nini bosi? Mbona usiku sana? Mbona usiku sana?
Nataka kwenda hospitalini. Mama yako kidogo anahitaji kujifungua.
Ano?
Pole, jikaze dada. Jikaze, utafika tu. Taratibu.
Hapa atashindwa kuna nini? Hivi vitu peleka kwenye gari kule.
Taratibu.
Usisahau na ule mkoba, umeshapeleka kwenye gari?
Fungua mlango basi na wewe. Mama anaumwa wewe.
Anaumwa kweli.
Anaumwa, anajisikia vibaya, anaumwa.
Hapo mimi nikajua madeko tu ya wake wa matajiri jamani.
Ai, anaumwa bana.
Ila lakini kale kafupi kale kanajikuta hapa kanaongea. Na tako lake lile ambalo halina sura kama matoto ya madogo.
Umekaona? Wewe umbea tu. Mimi naenda jikoni. Naenda jikoni.
Sasa wewe uone baridi jamani, mimi nimefunguliwa na baridi na wewe hata kidogo.
Ah ah. Wewe hapana.
Kahamu. Na wewe jamani, mtu gani unakahamu? Miaka yote hiyo.
Pole.
Nesi. Nesi naumia.
Jitahidi usukume, pole. Aya, sukuma sasa.
Nesi naumia.
Pole jamani, pole. Aya, sukuma sasa, sukuma. Pole. Pole dada, pole.
Nesi naumia.
Aya, pole, sukuma sasa jamani, pole.
Nesi nisaidie. Oh.
Pole, pole. Usishuke chini, usishuke chini. Aya, sukuma sasa, sukuma. Sukuma pole pole, usijikaze sana.
Nesi.
Pole. Pole, sukuma sasa. Aya, sukuma, naona mtoto, sukuma. Sukuma sasa. Sukuma ya mwisho. Sukuma tena. Dada, vipi tena? Umeshajifungua mtoto wa kiume, vipi tena? Dokta! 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 Jamani, mbona dokta anakuita masaa yote hata uji? Hebu mwangalie huyu mgonjwa, simuelewi jamani.
Mwenyewe sielewi, nashangaa.
Yaani tangu jana usiku rafiki mpaka sasa hivi saa 1.
Kwani haujaonana na dokta bado?
Sijaongea mimi nielewe.
Mbona sielewi? Maana tangu madokta wameingia humu bado hawajatokea.
Jamani.
Tuendelee kuwasubiria tuone. Tangu jana saa 1.
Shem, tulia tu wala usijali. Naamini haya mambo yatakuwa sawa. Kwani unahisi nini labda?
Tangu jana saa ngapi? Tulikuja hapa saa 9 hadi sasa hivi saa 1 tumekesha tuko hapa.
Lakini hiyo ni kazi ya madokta na ni sawa, lakini huwezi jua, tuwasubiri basi. Naamini wataleta maendeleo zaidi. Sema lakini wamechelewa.
Ngoja tuendelee kusikilizia.
Ngoja tu tusubiri, sijui kuna. Sema naingia maombi.
Vipi dokta? Mtoto
Eh.
mtamtia ofisini?
Mtoto yuko?
Mtoto
Bwana Moses.
Na.
Hongera.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Nakaona.
Bila shaka hii ni mara pili tunaonana.
Ya.
Sawa sawa.
Pindi tunahangaika kumtafuta mtoto, hatimaye leo tumeonana tena na mtoto.
Hongera tena.
Asante sana.
Hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru.
Mbarikiwa mtoto wa kiume. Ndio.
Asante sana.
Okay.
Oh, naamini sasa umempata uliokuwa unamhitaji. Hongera Shem.
Asante sana shehe.
Dorcas. Dorcas kweli.
La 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 la. La la. Kakiume.
Dume hilo.
Hello.
Hongera sana.
Asante sana.
Oh, umepata mtoto mzuri.
Safi sana. Vipi maendeleo ya mamake?
Maendeleo ya mama ni vyema.
Ndio.
Ni vyema.
Sawa sawa.
Shem nawe bwana umetosha, nenda
La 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 la. Mtoto mzuri huyu jamani. Mambo.
Mamake tunaweza kuondoka naye?
Na
Mamake au bado kapumzika?
okay. Okay.
Ndio.
Na maongezi naye kidogo. Kwa naweza kuruhusu akatangulia.
Sawa sawa.
Sawa, na maongezi naye kifupi.
Sawa Shemu. Jiandae tu kule endelea kupokea maelekezo ya nani ya dokta hapa.
Oh. Sawa. Basi mimi niko nje nitasubiri.
Asante. Hello.
Ah, jamani nawe utamkuta huku.
Baby boy.
Inaonekana bonge.
Hongera sana.
Naisema uzito kilo ngapi mtoto?
Ana kilo 3.
Kilo 3. Safi sana.
Dorcas, rudisha mlango. Mna furaha. Hospitali yenyewe.
Kadi ya Zuena.
Hongera sana.
Basi nashukuru sana. Yes.
Okay, Dr. Nani?
Ni wachache sana wenye moyo huu.
Kabisa.
Mtu anakaa na mke wake labda kwa miaka miwili mitatu hajapata hata ujauzito. Lazima tumpongeze sana.
Aisee, ni jambo la kushukuru Mungu.
Inapendeza sana kwa sababu
Aisee, mimi najua hata ofisini kule atakuwa na furaha sana.
ulikuwa ni wimbo mkubwa mno akitembea, bwana mtoto ndio bana, usijali, ipo siku Mungu atagawa riziki.
Lakini ni rehema kabisa kabisa.
Leo imetimia. Leo imetimia.
Aisee.
Ni vizuri sana.
Sijui bado anafanya nini huko ndani.
Unajua mambo ya hospitali bana. Mambo ya hospitali lazima wafate vigezo na masharti.
Vitu vina utaratibu. Naam.
Tusubiri kidogo, jambo jema tumeshafika hapa.